Mazingira kwake hayajawahi kuwa kikwazo. Jamii ya watu wanaomzunguka pia haijawahi kuwa kwazo kwake. Ni Mtanzania ambaye anafuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Naweza kusema ni Mtanzania ama ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wanafuatiliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sio msanii kwa maana aimbi, wala sio mwanasiasa, lakini ni mwandaaji wa maudhui ya mtandaoni. Anaitwa KILLPAUL, Mtanzania ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu na watu wengi zaidi kupitia mitandao yake ya kijamii. Umaarufu wake umezidi kuwa mkubwa siku baada ya siku, na ni Mtanzania ambaye pia anafuatiliwa zaidi na watu kutoka bara la Asia, hususani katika taifa la India. KILLPAUL kupitia mitandao yake ya kijamii anaungana na Watanzania wachache ambao wanafuatiliwa zaidi kupitia mtandao wake wa TikTok, mahali ambapo video zake zinatazamwa sana sana. KILLPAUL ana wafuasi 5,600,000 ambao wanafuatilia kazi zake, huku yeye akiwa amewafuata watu 50 tu. Kupitia mtandao wake wa TikTok, KILLPAUL anaitwa KILLPAUL kama ambavyo unaona hapo. Lakini pia KILLPAUL ana YouTube channel ambayo kwenye YouTube channel KILLPAUL amechapisha machapisho zaidi ya 1000 akiwa amefuatwa ama akiwa ana wafuasi zaidi ya 4,800,000. KILLPAUL anaungana na Watanzania wachache ambao pia wana subscriber wengi, ukiachilia wale ambao ni wasanii, lakini pia na media mbalimbali ambazo zinafanya vizuri pia kwa ukanda wa Afrika Mashariki. KILLPAUL kupitia mtandao wake wa Instagram ama ukurasa wake wa Instagram ana wafuatiliaji zaidi ya 5,700,000 akiwa yeye amewafuata watu 76 na akiwa amechapisha machapisho 1,055. Kwenye bio yake ya Instagram, KILLPAUL amejitambulisha kama mwandaaji wa video, yani video creator. Huyu ni mwandaaji wa maudhui ya mtandaoni. Anapatikana nchini Tanzania, mkoa wa Pwani. KILLPAUL ni Mtanzania mwenye asili ya Kimasai ambaye jamii yake inayomzunguka kwake haijawa tatizo kuonyesha kile anachokipenda na kile ambacho anakiweza. KILLPAUL licha ya yeye kuwa mwandaaji wa maudhui ya mtandaoni kwa njia ya video, lakini pia anakuwa ni miongoni mwa Watanzania wachache wanaolipwa fedha nyingi na wamiliki wa mitandao ya kijamii. Kwenye moja kati ya interview ambazo KILLPAUL alishawahi kufanya, aliainisha faida ambazo anazipata kupitia mitandao ya kijamii. Miongoni mwa faida hizo, KILLPAUL ni yeye kufahamika kwenye uwanda wa kidunia, nikimaanisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. KILLPAUL amepata fursa pia ya kukutana na balozi wa India akiwa kule nchini India, lakini pia kuna wakati alipata mialiko mbalimbali ya kuhudhuria matukio makubwa kule nchini India. KILLPAUL ni Mtanzania ambaye anafuatiliwa zaidi na watu wenye asili ya bara la Asia, hususani kule nchini India. Leo nimekuletea mtu ambaye ungependa kufahamu mengi kutoka kwake, na Mandai Online TV inafanya jitihada kubwa zaidi kumtafuta shujaa huyu KILLPAUL ambaye mazingira, tamaduni na jamii ya watu waliomzunguka hawajawa tatizo kwake. Utafahamu kwamba jamii ya watu wa Kimasai ni wafugaji na wameelekeza nguvu zao kubwa sana katika kujipatia kipato kupitia shughuli Za ufugaji. Lakini KILLPAUL anakuwa ni nyota inayong'aa kutoka kwenye jamii ya Kimasai, akiwa anaitumia vyema mitandao ya kijamii kuhakikisha yeye anajikwamua kiuchumi. Hii ni Mandai Online TV. Tumemzungumzia KILLPAUL leo na tunafanya jitihada tuweze kupata interview pamoja na yeye.